Mheshimiwa Rais, kila wilaya uliopita wamekutajia jinsi ambavyo tangu uingie madarakani jinsi fedha zinavyomiminika katika wilaya zao. Nilikuwa naangalia kwenye takwimu alizozitoa tu mbunge hapa, kwa jimbo moja tu, sio wilaya, tayari zilishafika takriban bilioni 70 80 zinazokwenda kwenye miradi ya maendeleo inayowagusa wananchi hawa. Umetoka pale Iramba tulikuwa kama na bilioni, mwanzoni kwenye TARURA alikuwa anapata kama milioni 800. Sasa hivi anapata zaidi ya bilioni 2 jimbo moja kwa ajili ya barabara na madaraja. Na ndugu zangu hawa wakishajenga madaraja yale, Mheshimiwa Rais, wanapitisha pikipiki zao na baiskeli, wanaachia na usukani, wanasema liawana genzela tuchage liawana genzela. Hiyo yote ni kazi ambayo unagusa maisha ya Mtanzania mmoja mmoja. Mheshimiwa Rais, huo ndo upendo unaowaonesha Watanzania na upendo wako ni wa vitendo. Na Wanaigunga niwaambie, kazi hizi mnazoziona hapa Igunga ndivyo anavyofanya Mheshimiwa Rais kwa nchi nzima. Bajeti ya TARURA ilikuwa takriban bilioni 200, lakini ndani ya miaka mitatu Mheshimiwa Rais ameifikisha bajeti ya barabara za vijijini zaidi ya trilioni 1 na bilioni 300 kwa ajili ya ninyi vijijini muweze kupitisha mazao yenu mnayolima, lakini pia muweze kupata usafiri wa kupeleka wagonjwa hospitalini pamoja na kufanya shughuli zingine za maendeleo. Mheshimiwa Rais, sio hivyo tu, kwenye afya umepeleka zaidi ya trilioni 3. Umeona hapa amesema mbunge, wamepata kituo cha afya cha kisasa, hospitali ya wilaya ya kisasa, na amepiga mpaka na Kisukuma, wamepata mpaka na digital x-ray ya kisasa inayopatikana Marekani, inayopatikana nchi zilizoendelea Ulaya, inayopatikana na nchi zingine zilizoendelea, iko mpaka hapa Igunga. Mheshimiwa Rais, hii ni kazi yako. Na kwenye maji hivyo hivyo, na kwenye kilimo hivyo hivyo. Mheshimiwa Rais, si hilo tu, ukienda kwenye kilimo, amesema waziri wa kilimo hapa, tulikuwa tuna hekta za umwagiliaji chini ya 700,000. Katika uongozi wako umeshapiga sasa tuna zaidi ya milioni 1.2 itakapokuwa imekamilika hizi kazi ambazo wakandarasi wanaendelea. Mashine za kisasa za matibabu umeweka kila mkoa, ulikuta ziko mbili tu, sasa kila mkoa una mashine ndani ya miaka miwili. Umeweka mitambo ya kuchimba visima kila mkoa, ilikuwepo miwili tu na mingine ilikuwa vyuma chakavu. Umeweka MRI kila hospitali za kanda, zilikuwepo mbili tu, watu walikuwa lazima waende Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais, umeweza uongozi. Yugo ukipiga uchaguzi peke gagela pipa loke ngwe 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 dugutolemvwa ngwene kelemvwa onkame jine ile kamelelo lekagiwa geme. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, hivi wanavyofanya wananchi wetu kujitokeza hivi, wanatoa ushahidi kwa jinsi ambavyo umewagusa kwenye maisha yao ya kila siku. Na mimi kama waziri wako wa fedha nimepata faraja sana, kwa sababu huu wote ni ushahidi kwamba Mheshimiwa Rais, unachoelekezaga Wizara ya Fedha inafanya, fedha hizo tunazipokea. Sisi tunakutakia kila laheri na tunawaomba wananchi kwa kazi kubwa hii anayofanya Mheshimiwa Rais, twendeni tumuunge mkono. Moja ya eneo ambalo tunatakiwa tumuunge mkono, tuongeze jitihada za kukusanya za mapato kwenye manispaa zetu, halmashauri zetu. Bado kuna baadhi ya watu wanawaongoza wananchi kukwepa kulipa kodi. Kila akifika anamwambia nitoe bei ya TRA au bei isiyo na risiti. Popote pale anapokuambia hivi, ujue kwamba hauwaibii TRA, unakwamisha miradi ya maendeleo. Fedha zetu ndiyo maendeleo. Na mama amesema tusibaki na fedha benki, zote mnazozitoa kama kodi, kama ushuru, zote anasema tuzirudishe ili muweze kupata maendeleo. Sasa mnaona sasa hivi hatua ambazo tunazipiga, vitu ambavyo vilikuwa vionekanagi vijijini huku, vilivyokuwa vionekanagi kwetu huku, sasa vinaonekana mpaka huku. Tunawatakia kila laheri, tuelimishane wote kwenye swala la kulipa kodi, tumuunge mkono Mheshimiwa Rais. Na bahati nzuri sana ameelekeza hata kodi zikusanywe kiungwana ili wafanyabiashara waweze kuendelea na waweze kupata maslahi zaidi katika kazi zao.